Rais Dr. John Magufuli ametaja vipaumbele kadhaa atakavyozingatia wakati wa kutekeleza majukumu yake ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli amesema hayo wakati akizindua rasmi Bunge la 11, ambapo katika hotuba yake iliyodumu kwa takriban saa 1:30 amegusia sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na ufufuaji wa viwanda, uwajibikaji kwa wafanyakazi wa umma na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Mwandishi wetu Marin Hassan Marin alikuwa shuhuda huko bungeni mjini Dodoma na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wametuchakachua vya kutosha, wakati wa kutuchakachua sasa umekwisha.
Hotuba hii ukitizama kwa undani imegubikwa zaidi na swala la uwajibikaji. Unazungumziaje Dr. David Mwendamwaka?
Uwajibikaji utafanyika ikiwa tu rais atakuwa na timu nzuri, na timu hii itatoka kuanzia juu kabisa, wasaidizi wa juu kama mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, kuteremka mpaka chini kabisa, mpaka hata watendaji wa chini. Kama wakifanya kazi vizuri, uwajibikaji utafanyika katika nchi yetu na tutapata maendeleo ambayo wananchi wanategemea kuyapata.
Tutahakikisha kwamba kila senti inayoongezeka katika mapato ya serikali inaelekezwa katika kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Tutajitahidi kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali ambayo inaipunguzia serikali uwezo wake wa kuwahudumia wananchi. Ni safari zote zisizo za lazima nje ya nchi tutazidhibiti, na tumekwisha anza. Badala yake tutawatumia mabalozi wetu kutuwakilisha kwenye mikutano ya aina hiyo, na pale inapolazimu kiongozi au mtumishi mwandamizi kusafiri, tutahakikisha kwamba haandamani na msururu wa watu wengi ambao hawana umuhimu wala shughuli za kufanya katika safari hizo. Kwa safari za nje kati ya mwaka 2013-14 na 14-15, jumla ya shilingi, kwa sababu ni lazima niwape takwimu, jumla ya shilingi bilioni 356.324 zilitumika kwa ajili ya safari za nje. Wizara na taasisi zilizoongoza kwa matumizi ya safari za nje ni pamoja na Bunge, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Taifa Ukaguzi wa Hesabu za Serikali NAOT, Wizara ya Mambo ya Ndani na kadhalika.
Hotuba inaviashiria kwamba ni serikali yenye kubana matumizi hivi.
Ni kweli Mheshimiwa Rais nafikiri anataka atekeleze malengo yake ya kupunguza matumizi kwa vitendo.
Mapema hotuba ya Rais JPM ilicheleweshwa bungeni kwa dakika kadhaa kutokana na muungano wa vyama vya Ukawa kuonesha hisia zao juu ya matokeo yaliyofutwa ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Hata hivyo, akihutubia bunge hilo ndani ya hotuba yake, Rais Magufuli anaapa kulinda muungano na kumaliza matatizo yote yanayohusu Zanzibar.
Naamini kwa dhati moyo wangu kuwa muungano wetu ndio umoja wetu, amani yetu na salama yetu. Ninayo kila sababu ya kulinda na kuuenzi muungano wetu adhimu na adimu. Ni azma yangu kuwaona wananchi wa Zanzibar na bara wakifurahia matunda ya muungano wetu badala ya kuwa kikwazo kwa ustawi wao na ustawi wa nchi yetu.
Bunge la 11 limeshachukua nafasi yake. Kinachosubiriwa sasa ni baraza la mawaziri. Kwa niaba ya TBC Crew iliyoshirikiana kuleta matangazo haya kutoka hapa Dodoma, mwenzangu wa karibu kabisa alikuwa ni Shaban Kwaka. Mimi ni Marin Hassan Marin. Kwa heri kutoka mkutano wa kwanza wa bunge la 11 Dodoma.